Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni kuhusiana na klabu bingwa, ambapo tunaona wekundu wa Msimbazi Simba wameifunga safari yao kuelekea huko nyumbani kwao kuwafata ASEC Mimosas, ambapo tunaona Simba anahitaji kutoa alama tatu tena akiwa ugenini. Tunakumbuka mchezo wao ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, waliishia kutoka tu sare sare baada ya kufungana goli 1-1, hatimaye wakagawana pointi 1-1. Lakini mpaka sasa hivi ASEC Mimosas wao katika kundi lao, ASEC Mimosas wana pointi 10, lakini huku wekundu wa Msimbazi Simba wao wana pointi zao 5 mpaka sasa hivi. Hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wameifunga safari yao na kuwafuata ASEC Mimosas huko ili kwenda kucheza nao kutafuta alama tatu, mechi yao ambayo inatarajia kuchezeka tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2024 siku ya Ijumaa majira saa 4 za usiku. Simba wanahitaji kwenda kuweka historia nyingine tena wakiwa ugenini. Simba ni kikosi ambacho kiko vizuri, lakini kikosi chao pia kimeboreshwa. Tukiangalia mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji wameweza kuondolewa, hasa ameweza kuondolewa Jean Othos Baleke, mchezaji ambaye alikuwa anatoa mchango mkubwa sana kwenye upande wa klabu ya Simba Sports Club, mchezaji ambaye alikuwa anaforce ushindi, lakini pia hata magoli yake ni magoli ambayo alikuwa anafunga sana maeneo ya box, anafunga kutumia vichwa, anafunga kutumia mguu, hasa maeneo ya box. Ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana, lakini hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kuachana na mchezaji huyu, hatimaye wameweza kuwasajili baadhi ya wachezaji wengine kabisa kama kina Pa Omar Jobe, baadhi ya wachezaji ambao wameweza kwa hivyo wanajitahidi, wanaonyesha kiwango ambacho wanacho, lakini bado kuna vitu ambavyo bado mpaka sasa hivi hawajawafurahisha kiasi kikubwa mashabiki wa Simba. Bado mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi bado hawajafurahi baadhi ya vitu ambavyo wanafanya uwanjani wachezaji wa Simba. Lakini pia kwa kuondoka kwa Jean Othos Baleke, kwa upande mwingine pia mashabiki wamejisikia vibaya sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye wanatambua alikuwa na mchango mkubwa sana kwa upande wa Simba, ni mchezaji ambaye alikuwa na force ushindi. Tunaona hata katika mechi kwenye mbio za kuwania ubingwa wa Mapinduzi Cup, tunaona goli ambalo lilifunga Baleke ni goli ambalo la ajabu sana, ambalo hata watu wengine walikuwa hawatarajii kama lile lingekuwa goli. Ni mchezaji ambaye alikuwa anaforce sana ushindi, hata kama mechi ni ngumu anaamua mchezo. Lakini hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kuachana naye mchezaji huyu Jean Othos Baleke na kusajili wachezaji wengine kama kina Pa Omar Jobe, mpaka sasa hivi wanaitumikia klabu ya Simba Sports Club. Licha ya kwamba Simba Sports Club mpaka sasa hivi ana pointi 5, lakini Simba wanaamini kwamba wanaweza kaingia katika hatua ya robo finali, na pia wameenda kwa kujiamini kweli kweli, licha kwamba wao walitoka sare dhidi ya ASEC Mimosas katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini wanaamini kwamba huko ugenini kwao, wanaamini kwamba kwa namna yote ile watazichukua alama tatu kwa namna yote, maana Simba wamefanya mazoezi ya kutosha, wamejiandaa vya kutosha. Simba wanakuambia huambii kitu. Pia hata semaji lao Ahmed Ally, msemaji wa kimataifa huyu, amesema kikosi kiko vizuri, kimejiandaa vya kutosha na wanaamini kuwa alama tatu watazichukua mbele ya ASEC Mimosas, licha kwamba ASEC Mimosas mpaka sasa hivi anaongoza katika kundi lao, yeye ndo mbabe kweli kweli akiwa na pointi zao 10, akiwa na pointi zake 10, lakini klabu ya Simba wanaamini kuwa alama tatu watazipata kwa namna yote ile. Ahmed Ally, msemaji la kimataifa, ameongea kwa kujiamini kabisa. Lakini pia hata baadhi ya wachezaji wa Simba wamezungumza kuhusiana na hili kwamba wao wanajiamini pia. Mashabiki wa Simba wawe na matumaini tu, waamini kwamba Simba atashinda. Ni mechi itachezeka majira saa 4 za usiku, ni muda mzuri kabisa ambao wachezaji wote mnakuwa safi, na Simba hachezi na Waarabu, anacheza tu na Waafrika wenzake. Kwa hiyo ni mechi nzuri, ni mechi ambayo inatarajiwa kuwa ni mechi ya burudani nzuri sana. Tunaona katika kundi hilo pia Wydad Casablanca wapo, lakini wanaburuza kweli kweli, wanaburuzwa, lakini Simba naye anafanya vizuri. Kwa hiyo Simba wanaamini kwamba atashinda. Simba ukiangalia usajili ambao ameweza kufanya katika msimu huu wa mwaka 2023 2024 amefanya usajili mzuri. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu, mashabiki wanasubiri kuona ni kipi cha ziada ambacho Simba ataenda kukifanya, licha kwamba mechi ni ngumu, maana mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu, lakini ukifanya vizuri unaibuka na ushindi. Ndio hii mechi ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas, atakayefanya vizuri ataibuka na ushindi, licha kwamba Simba nao wanajiamini kwamba ataibuka na ushindi, basi inabidi wajitahidi kweli kweli, wafanye ulinzi wa kutosha, lakini katika mechi yao inabidi watumie sana ulinzi wa kutosha katika maeneo yao ya mabeki, waweke ulinzi wa kutosha, lakini wakati huo wameweka ulinzi wa kutosha pia waongeze mashambulizi yaani wafanye vitu viwili kwa wakati mmoja, ulinzi pamoja na mashambulizi katika lango la ASEC Mimosas, ili wahakikisha angalau hata wakipata goli moja wao wameshapata alama tatu. Cha muhimu tu ni alama tatu, sio kushinda magoli mengi, ni alama tatu tu. ASEC Mimosas hata akipoteza hana hasara, kwa sababu katika kundi hili yeye ndo anaongoza. Katika kundi hili ASEC Mimosas yeye ndo anaongoza. Kwa hiyo hata asipofunga, hata asiposhinda, yeye hana hasara, maana mpaka sasa hivi ana pointi zake 10. Anachotakiwa kufanya Simba inabidi ashinde kwa namna yote katika mechi hii. Ikiwa Simba basi atashinda mechi hii, basi atajipa uhakika na asilimia nzuri zaidi za kuweza kuingia katika hatua ya robo finali. Maana Simba akishinda Tanzania imeshinda, Simba akishindwa Tanzania imeshindwa. Wewe una maoni gani? Unadhani kweli jinsi kwa mwendo huu ambao Simba anao, unadhani kweli atatoboa mbele ya ASEC Mimosas. Unadhani kweli Simba wataibuka na alama tatu kutoka ugenini huko au watapoteza? Wewe una maoni gani? Unadhani itakuwaje? Tuma maoni yako hapo, tuma komenti yako hapo, nasi tutapitia. Lakini kumbuka tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusihi tu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa bonge la mwamba, na hii ni Sam Media.